Hii ni Ganaz Media. Katika siku ya leo tunakuleteeni kipindi tofauti kidogo. Yaani hatutazungumzia uhamisho na usajili, bali tuna mambo matatu muhimu ya kuyajadili. Moja tu kati ya matatu hayo ndiyo linahusiana na usajili. La kwanza, Arsenal yatoa zawadi nono kwa washabiki wake wa bara la Afrika. La pili, matayarisho ya kambi ya Arsenal yamepamba moto, lakini kambi hiyo inakabiliwa na matatizo mawili tutayajadili katika kipindi hichi. Na la tatu, tuna update zinazohusiana na mlinzi wa Bologna Riccardo Calafiori. Tafadhali sana kuwa pamoja nami mpaka mwisho. Naitwa Mani Mohamed. Subscribe kama bado hujafanya hivyo ili uweze kuzipata video zetu kwa urahisi, na tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Instagram, TikTok na Twitter, kwani huko tunaweka mambo mbalimbali yanayohusiana na channel yetu. Tuanze na hii zawadi nono iliyotolewa na Arsenal kwa washabiki wake wa Afrika. Arsenal imetoa mavazi mbalimbali ya klabu hiyo kwa ajili ya away ambayo yana rangi za Kiafrika na taswira ya Kiafrika na nakshi za Kiafrika. Katika nguo hizo imo jezi ya pili, yani jezi ya mechi za ugenini ambayo ina rangi nyeusi, kijani na nyekundu, na vile vile ina zigzag sehemu za mbavu ya weupe na weusi. Jezi hiyo imetengenezwa kwa ushirikiano kati ya Labrum London na Adidas, ambapo designer aliyetengeneza jezi hiyo ni Mwafrika anayejulikana kama Fode Dumbuya ambaye anaifanyia kazi kampuni ya Labrum London. Pan-Africanism haipo tu kwenye jezi, bali imetumika kwenye vifaa mbalimbali vya away, ikiwemo jezi za mazoezi za away, majacket na tracksuit vile vile. Kwa hiyo kuna familia nzima ya kivazi cha away, chote kimechukua taswira ya Afrika. Hii si mara ya kwanza Arsenal kufanya kitu kama hichi. Tunakumbuka msimu uliomalizika Arsenal walitoa jezi ya mazoezi ambayo inaendana na bendera ya Jamaica. Kwa hiyo safari hii ni Afrika. Arsenal itakuwa ni klabu ya kwanza ya Premier League kufanya jambo kama hilo. Katika mataifa ya Afrika, taifa ambalo washabiki wake wa Arsenal watakuwa proud sana ni Kenya, kwani ukiangalia jezi hiyo ni kama vile bendera ya Kenya, yani nyekundu, kijani na nyeusi. Nadhani hiyo ndo watanunua mwanzo wa Kenya wengi. Binafsi hiyo ndo itakuwa ni choice yangu ya kwanza mwaka huu. La kuhusu bei katika jezi hasa, ile jezi ya heat dry ambayo ndio huvaliwa na wachezaji kabisa ya mikono mirefu itakuwa na inauzwa paundi 120. Ya mikono mifupi itakuwa ni paundi 110. Hizo ni fedha nyingi sana. Hii ya heat dry ambayo tumeitaja ya mwanzo, ambao ndio wanavaa wachezaji, imetengenezwa na teknolojia maalum ambayo unapotoka majasho basi haigandi mwilini na iko breathable tuseme. Lakini kama unataka tu jezi ya kawaida, zipo zile za Aero Ready ambazo zitauzwa paundi 90 ya mikono mifupi na mikono mirefu ni paundi 100. Ni fedha nyingi sana, lakini hizo ndio bei za jezi. Hata ukiangalia klabu kama vile Liverpool, Manchester United, Real Madrid na klabu nyingine kubwa kubwa, jezi zao zinauzwa kwenye bei kama hizo. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ya zawadi nono iliyotolewa na klabu ya Arsenal kwa washabiki wake wa bara la Afrika. Sasa tuingie kwenye pre-season, matayarisho ya Arsenal au kambi ya Arsenal. Kama tulivyoelezwa mwanzoni, Arsenal inakabiliwa matatizo mawili, lakini kwanza kabisa tuanze na suala la ratiba. Siku zimekaribia, siku chache kutoka leo Arsenal itacheza mechi yake ya mwanzo kabisa ya kirafiki dhidi ya klabu ya Bournemouth ambayo itafanyika tarehe 25 siku ya Alhamis kule Marekani. Kwa hiyo watasafiri hivi karibuni kuondoka London kuelekea Marekani. Tarehe 28, siku tatu baadaye, watacheza mechi ya pili ya kirafiki isiyo na urafiki dhidi ya Manchester United. Na mechi ya mwisho ya Marekani itakuwa dhidi ya Liverpool ambayo itafanyika tarehe 1 mwezi wa 8. Halafu Arsenal itarejea London kwa ajili ya mashindano muhimu kabisa kwa kila msimu kwa matayarisho ya Arsenal, nayo ni Emirates Cup. Katika mechi ya ufunguzi ya Emirates Cup msimu huu, Arsenal itakutana na mabingwa wa Ujerumani Invincible Bayer Leverkusen. Mechi ya pili Leverkusen watacheza nao tarehe 7 na tarehe 11 Arsenal itacheza na Olympique Lyons ya Ufaransa na itamalizia matayarisho yake kwa kukutana na Wolverhampton Wanderers siku ya tarehe 17.
Tarehe 24 Arsenal itaelekea Birmingham katika uwanja wa Villa Park kukutana na Aston Villa katika mechi yake ya kwanza ya ligi kuu ya England. Kwa hiyo tunakumbuka kilichotokea baina ya Arsenal na Aston Villa msimu uliopita. Kwa hiyo sweet revenge comes early. Hiyo ndio hali ya ratiba, lakini matayarisho ya Arsenal yameathiriwa sana na mambo mawili. La kwanza ni kuchelewa kufanya usajili. Wachezaji ambao watajiunga na Arsenal kuna uwezekano mkubwa sana hawatakuwa pamoja na Arsenal kwenye tour ya Marekani au watajiunga wakiwa wamechelewa. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana wasishiriki kwenye mechi za mwanzoni za ligi. Lakini si hivyo tu, tatizo kubwa zaidi la pili ni kwamba kambi ya Arsenal mpaka sasa hivi ina wachezaji walioripoti 17 tu, magolikipa wawili, mabeki watano, midfield watano pamoja na washambuliaji watano. Magolikipa ambao tayari wako kambini ni Karl Hein na Tommy Setford aliyejiunga na Arsenal wiki iliyopita akitokea Ajax Amsterdam. Walinzi ni Jurrien Timber, Super Tom Takehiro Tomiyasu, Benny Blanco, Ben White, Jakub Kiwior pamoja na Oleg Zinchenko. Kwa upande wa midfield watano ni Captain Martin Odegaard. Midfield wa Ghana Thomas Partey, Fabio Vieira Mportugizi huyu, Jorginho Mbrazil anayechezea timu ya taifa ya Italia pamoja na Ethan Nwaneri. Kwa upande wa washambuliaji watano ambao wako kambini tayari ni Gabriel Jesus, Eddie Nketiah, Reiss Nelson, Emile Smith Rowe pamoja na Myles Lewis-Skelly. Hatuna uhakika kama Myles Lewis-Skelly ni mchezaji wa first team au ni wa under 29, 21, kwa sababu kuna wachezaji kadhaa wa under 20, 21 kutokana na uchache wa wachezaji wa first team wana train na first team. Kwa hiyo Myles Lewis-Skelly, tulizungumza swala la Myles Lewis-Skelly kwenye tulipokuwa tukizungumzia masuala ya academy ya Arsenal, na tukasema ni mchezaji ambaye anastahiki kupandishwa kutokana na uwezo, kiwango chake alichoonyesha msimu uliopita kwenye mechi za under 21, yeye pamoja na Ethan Nwaneri. Lakini Nwaneri ameshatangazwa rasmi kwamba ni mchezaji wa kikosi cha kwanza. Myles Lewis-Skelly hakukuwa na tangazo lolote. Kwa hiyo hatuna uhakika kama tumweke kwamba ni yuko pale temporarily kwa ajili ya uchache wa wachezaji, kwa sababu ya uchache wa wachezaji, au amepandishwa. Kwa hiyo hao ndio wachezaji watano wa safu ya ushambuliaji. Hilo ndo suala la wachezaji ambao wako kambini. Sasa wale ambao bado hawajaripoti wanatokana na sababu ya kushiriki kwenye mashindano ya kimataifa. Gabriel wetu wawili, Martinelli na Magalhaes, bado hawajaripoti kwani walicheza robo finali na timu ya Brazil hivi karibuni. Kwa hiyo wako likizo bado. Na wengine ni wale ambao wamecheza nusu finali na robo finali za Euro, nao ni William Saliba wa Ufaransa na Kai Havertz wa Ujerumani. Wote bado hawajaripoti kambini. Na wachezaji wanne waliosalia ambao bado hawajaripoti walishiriki kwenye mechi ya fainali ya Euro 2024, watatu wakiwa wa England, nao ni Bukayo Saka, Declan Rice na goalkeeper Aaron Ramsdale, na vile vile goalkeeper wa Spain David Raya naye bado hajaripoti. Kwa hiyo hawa tunatarajia huenda watashiriki kwenye Emirates Cup, lakini hatutarajii kuwaona kwenye ile tour ya Marekani. Kwa hiyo hilo ndilo linalohusiana na masuala ya matayarisho na kambi ya Arsenal. Sasa update ya Riccardo Calafiori. Calafiori, kama tulivyozungumza kwenye kipindi kilichopita, tulitaraji sana kwamba saga lake litamalizika wiki hii, lakini halikumalizika. Bado Bologna na Arsenal wanavutana. Tulisema na ndivyo ilivyo mpaka sasa hivi kwamba Calafiori mwenyewe ameshakubali kujiunga na Arsenal na atasaini mkataba wa miaka 5 na fees ya milioni na mshahara wa milioni 4, pound milioni 4 kwa mwaka. Vile vile makubaliano ya fees tayari yameshafikiwa. Bologna wametaka paundi milioni 42 au kama kiasi cha euro milioni 50. Arsenal wako tayari kuzitoa hizo. Wanapotofautiana Bologna na Arsenal ni kwamba Bologna inatakiwa itoe asilimia 40 ya fedha hizi kwenda FC Basel, kwani walipomnunua Riccardo Calafiori kutoka Basel, hayo ndiyo yalikuwa makubaliano yao. Kwa hiyo sasa Bologna nao wanataka waweke kipengele hicho hicho kwa Arsenal Kwamba Arsenal itakapomuuza Riccardo Calafiori na wao wapate asilimia fulani ya mauzo ya mchezaji huyo. Arsenal imegoma kuweka kipengele hicho katika mkataba na mauzo na makubaliano ya mauzo. Na sababu ni kwamba Arsenal wanadhani kwamba milioni 42 paundi ni fedha nyingi sana kwa defender Riccardo Calafiori, kwa hiyo hawatarajii kutakiwa kutoa fedha nyingine huko baadaye. Wakati Bologna wanadhani kwamba hiyo ni opportunity yao ya kupata fedha zaidi. Kwa hiyo bado wanavutana katika swala hilo. Mazungumzo bado yanaendelea baina ya Bologna na Arsenal. Kwa hiyo tutegemee wiki ijayo tunaweza tukapata kujua zaidi kama Calafiori atajiunga na Arsenal au la. Lakini kuna jambo moja limetokea nalo linatia kidogo mashaka. Real Madrid inasemekana nayo inaingia kwenye mbio za kujaribu kumsajili Riccardo Calafiori. Sababu ni kwamba Real Madrid ilikuwa inamtarget Leny Yoro ambaye amesajiliwa na Manchester United, imemkosa. Kwa hiyo sasa hivi imeelekeza nguvu zake kwa Riccardo Calafiori. Real Madrid bado haijatoa ofa rasmi, lakini huenda wakadisrupt sana swala zima la maendeleo ya jaribio la Arsenal la kumjaribu kumsajili mchezaji Riccardo Calafiori. Tuone nini kitatokea wiki ijayo. Kwa hiyo hiyo ndio update tuliyokuwa nayo kuhusu mchezaji huyo. Mpaka hapa tumefikia mwisho. Tafadhali sana subscribe kama bado hujafanya hivyo ili uweze kuzipata video zetu kwa urahisi. Tufuatilie kwenye TikTok, Twitter na Instagram. Jina langu ni Mani Mohamed. Asanteni sana kwa kutufuatilia. Tukutane tena katika siku nyingine.